Niwapongeze sana wana Vikonge sana sana kwa zoezi hili, jipigieni makofi mengi sana. Ningekuwa na uwezo ningewagawia wote hati 5,000 hizo, lakini kwa niaba hizi hati 20 tulizozitoa, zingine zitaendelea kugawiwa katika hali ya kawaida. Na niwaombe maafisa ardhi mnaosimamia zoezi hili, hati hizi ni mali za wananchi, zisianze tena kutafutwa kwa gharama, wakapewe haraka kadri inavyowezekana na kusiwe na sababu yoyote nyingine. Vikonge mnajiona leo mko hivi, kesho hamtakuwa hivi. Mnakwenda kubadilika, kwa sababu chanzo cha mabadiliko ni hizo hati ambazo mmeshika mkononi. Una uhuru wa kwenda kuchukua hela benki na ukafanya makubwa Vikonge hapa, watu wakaja kujifunza. Kwa sasa naamini Vikonge haina eneo la wazi tena. Maeneo yote tumeshayabainisha kwenye michoro, tunapeleka nini mahali gani na tunakwenda kupafanyia nini. Kwa hiyo ni wajibu wetu, hata haya maeneo mliopewa nyie yenye hati kwa sasa, huruhusi kwenda kukatakata vipande kuuza bila mawasiliano na Wizara ya Ardhi na serikali za vijiji, kwa sababu eneo hilo utakalolifanyia biashara limetambuliwa kwa hati moja. Kama ni ya Mr. and Mrs., mke na mume, ndio inavyosoma. Kama ni ya mke, ya mwanamama au ya mwanababa, ndivyo inavyosoma. Msifanye biashara kwenye maeneo ambayo tayari mmeshatoa hati, kwa sababu mtachanganya sana juu ya mipango yenu ya matumizi ambayo tumewawekea kwa kukubaliana na nyinyi wenyewe. Kawekeni alama za kudumu kwenye maeneo haya ambayo tumeyatenga kwa ajili ya huduma, ili hata kama mwananchi anatoka kuvamia, basi awa naona hata yeye mwenyewe kwamba hapa pameshabainishwa kwamba kuna kitu kingine kinakuja. Niwapongeze sana wananchi mpatao karibu 5,000 ambao mnakwenda kunufaika na mpango huu. Ukishakuwa na hati, hata kama Mungu anakuchukua duniani, basi familia yako inapata nafasi ya kupata urithi wenye maandishi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Vikonge leo mkazitunze hizo vizuri kabisa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakushukuru sana kwa nafasi yako na kwa majukumu ulionayo kupata nafasi ya kutenga kufanya ziara katika wilaya yetu kwa muda wa siku mbili, leo na kesho. Na salamu zetu ambazo tunaomba unapotoka Tanganyika kuelekea Dodoma ama Dar es Salaam ama popote pale ambapo utakutana na Dr. Samia Suluhu Hassan, tufikishie salamu ya kwamba serikali ya wilaya na halmashauri na watendaji wote na wananchi wote na viongozi wote ngazi zote tutashirikiana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunafanya matumizi bora ya ardhi katika maeneo yetu, tunalima panapostahili kulima, tunafuga panapostahili kufuga, tunafanya shughuli zote za uhifadhi wa mazingira ili mazingira nayo yapate kutuhifadhi.
Hati hizi tulizokabidhiwa leo zinakwenda kutusaidia katika mambo mbalimbali. Zinakwenda kutusaidia kwenye sekta za kibenki kwa ajili ya kupata mikopo, lakini pia zinakwenda kutusaidia kwenye swala zima la dhamana. Kwa hiyo hati hii zinaenda kutoa suluhisho kwa ajili ya kutusaidia kwenye matatizo mbalimbali.